Bwana, mara ya kwanza namuona huyu jamaa kwenye kutafuta watu ambao watashiriki kwenye The Comedy kipindi kile nataka kuanzishwa. Alikuwa amevaa rubega ya Kimasai na utani wake alioingia nao kwenye yale mashindano ilikuwa ile unamwelekeza jamaa mmoja alikuwa anaelekezwa, bwana nakaa wapi? Nakaa Dar es Salaam. Dar es Salaam hivi Tabata, Kariakoo au wapi?
Right. I know.
Na Tabata nako unaelezwa mpaka vitongoji. Nadhani niko sahihi.
Tabata ipi? Barakuda, Kinyerezi, Segerea, Tabata Chama, Tabata ipi unakaa? Akisema Tabata Chama naambia mtaa upi? Mtaa wa Azimio, mtaa mtakuja, mtaa Songa Mbele. Tabata ipi unakaa au mtaa gani? Hivyo nakumbuka hata mimi hiyo pia.
Yes, hiyo ndo mara ya kwanza mimi nimuona Masanja, na kwa sababu hiyo mimi ni kati ya watu wenye furaha kufanya naye kazi sasa kuanzia nyakati zile nilizomuona na sasa hivi.
Of course.
Bwana Masanja, nimeona mtaani pale bana, mtaani Twitter wakasema Bwana Masanja, sisi tulikuwa tunajua kwamba ni mtu ambaye kashafanikiwa.
Yeah. Okay.
Unajua watu wa The Comedy hawa kina Mpoki, kina Joti, kina Masanja washafanikiwaga, wakajenga, wakawa na X6 nini, mambo yao tulikuwa tunajua fresh. Mtu kama huyo anakubalije kuajiriwa? Naomba uzungumze nao kwenye ile kamera pale.
Alright, number one, watu wanapaswa kuelewa kwamba unaposikia mtu kaajiriwa, cha kwanza umeweza kusqueeze ratiba yako itoshe kwenye kuajiriwa. Tuongelee mfano mimi hapa. Mimi naingia kwenye kipindi cha magazeti saa 1 natoka saa 2. Alafu I wish nikuonyeshe namba ya amount inayoingia kwenye account. I'm sure kuna watu na ukoo wao hawatengenezi hiyo hela. Sizungumzi mtu na familia, nazungumza mtu na ukoo wake, hatengenezi hiyo hela. Hivi ni kichaa gani mwenye age kama yangu unaweza kuacha kutengeneza hela nyingine inapokuja? Umeelewa? Kuna akili fulani hivi ya kudhani kwamba kwa sababu nipo kwenye level hii, wewe ukiwa na kitu chako ukitaka mimi nifanye siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri mimi na mimi pia najiweza na mimi najimudu. Lakini the truth is mimi sina radio station. Umeelewa? Na kama sina radio station, wewe ukiwa nayo radio station na ukahisi ndani yangu mimi nina mchango kwenye kufanya hicho kitu katikati ya radio yako, kwa nini nisije?
Msuva huyu jamaa akisogea huku, sogea na kamera ili asikike vizuri zaidi. Yes. Kwa hiyo mtu akiwa na redio yake nawe nakuja kwa ajili ya ku
Yes, kwa mfano mimi unaona nafanya biashara ya mchele, mimi ni mkulima.
Ndio.
Kuna watu wenye redio na mimi nimewapa mashamba.
Sasa
Umeelewa? Wao wakinipa mie airtime kwenye vipindi vyao, shida iko wapi? Ni mitazamo tu ya akili na mtu fulani ambaye hana connection. Unajua kuna watu wengi hawana connection, hawawezi kuitwa kutoka kwenye hicho kitu anachokijua kwenda kwenye kitu kingine chochote. Kwa hiyo akiona mtu mwingine anaweza kufanya hiki na hiki na hiki, kitu kizuri ambacho yeye anaweza kufanya ni kununa, ni kumind, ni kusema vibaya.
kubwa hapa niloliona ni kwamba ni kupanga ratiba, kwamba kila nafasi ndogo ambayo unaipata ujiwekeze kwenye kitu kingine ambacho unaweza kukifanya.
Right.
Kwa hiyo pengine na mtu mwingine badala ya kuhate, na yeye anatakiwa aone jinsi gani anaweza kupanga muda wake, ikiwezekana afanye kazi mpaka usiku.
Very true.
Masanja, wewe ni bishop eh?
Right.
Unapofanya mambo yanahusiana na magazeti, umeona siku ile umeingia na jina langu ya Professor J na vitu vingine ambavyo unafanya kwa waumini wako inakuwaje?
Jambo zuri ni kwamba kwanza waumini wangu wanavyokuja kanisani, kwanza walikuwa wanamjua bishop wao. Yaani huwezi kuja kanisani kama unaenda sehemu ambayo hujui unaenda huyo mchungaji ni nani. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kanisani, kanisa ambalo mimi naliongoza wakiwa wanajua tunaenda kwenye kanisa la mchungaji Masanja. Wakati huo huo pia utaona sisi tangu tumeanza church, tuna miaka 2 tangu tumeanza kanisa. Na unaweza uone namba ya washirika ambao tuko nao, lakini namba ya makanisa ambayo tuko nayo hadi sasa ni kwa sababu kama makanisa labda mikoa 5.
Tuna makanisa mangapi?
Kwa hiyo kinachofanyika kwenye mambo ya makanisa ni imani kutokana na mafundisho ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya hao watu. Kuna mtu utasema naye maisha yake yataenda kwenye level ambayo hayajawahi kwenda kwa miaka yote ambayo ameishi. Kwa ajili hiyo inabidi aamini neno ambalo umekuwa ukitamka. Mimi Mungu amenipa neema ya tofauti. Mimi nikitamka kitu bro kinakuwa. Yaani nikitamka kitu juu ya mtu kinakuwa. Mimi nikimwambia mgonjwa anapokea uponyaji, ni anapokea uponyaji. The good thing sio mimi ninayeponya, lakini Mungu ninayemtumikia ndio Mungu mponyaji. So hivyo vitu vinapelekea mshirika asijishughulishe na Masanja anayesoma magazeti, ajishughulishe na mchungaji wake anaitwa Emmanuel Mgaya. Na mi wala sina shida ya kumtaka nimlazimishe mtu kuja kwangu kwa sababu na mpango wa kubadilika siku yoyote niwe kama wachungaji wengine wanavyofanya. No, mi siwezi hata kubadilika kuwa hivi. Mimi nimeitwa hivi nilivyo, Mungu alikuwa anajua Ndani yangu ameweka material kwa ajili ya watu ambao naenda kukutana nao nikiwa hivi nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona naendelea kumtumikia Mungu na kazi zingine zinaendelea.
Bwana Masanja, kuna washikaji ambao kuna kitu anajua kwamba yeye kinaweza kuwa na faida kwake, labda kiuchumi au namna nyingine yoyote ya maisha, lakini hakifanyi kwa sababu anaangalia watu wanasemaje, watu watanishambulia kiasi gani.
Okay.
Wewe kama mfano kwao, zungumza naye.
Mimi nataka niwaambie hivi watu waelewe. Mara nyingi kwenye maisha kuna watu hawatafurahi hatua yako yoyote ya mafanikio. Kuna watu wanasubiri sana anguko lako. By the way, natamani uelewe kuna watu wengi sana wanaokuombea mabaya kuliko watu wanaokuombea mema. Na unapaswa kuelewa hivi. Kuna vitu Mungu ataweka ndani yako, hajaweka kwa mtu mwingine yoyote. Kwa lugha rahisi, ukianza kuvifanya vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako na hajaweka kwa mtu mwingine yoyote, au watu wengine wowote hawatakaa wakuelewe mwanzoni, kwa sababu hivyo vitu wao hawajapewa. Kwa hiyo they know nothing about hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na ukitaka kuwasikiliza wao unapotea, lakini ukiruhusu time ya uvumilivu wa yale wanayoyasema sasa ukomae nayo, iko siku watakuja kukuomba msamaha kwamba hatukujua kama huku ndio ulikuwa unaelekea. Kwenye Biblia kuna jamaa mmoja anaitwa Zakayo. Jamaa alikuwa mfupi sana, alafu alikuwa anataka kumuona Yesu. Alienda kwenye kusanyiko akakuta watu wamejaa, kwa namna yoyote asingeweza kumuona Yesu. Akapata akili kichwani kwamba kwa ajili hii siwezi, acha nikimbie mpaka pale mbele kuna mkuyu, nitapanda juu, kwa sababu jamaa akitoka pale lazima atapita hivi, unaelewa?
Kwenye mkuyu.
Now akati anatoka kwenye kusanyiko la watu aliloshindwa kumuona Yesu, anakimbia kwenda hivi. Kulikuwa na watu wanatoka huko wanakimbia kwenda kumuona Yesu. Kama walimuuliza Zakayo, unaenda wapi? Anaambia naenda kumuona Yesu. Walimuonaje? Chizi kabisa.
Ndio.
Yaani Yesu yuko kuona, kimbia kumuona Yesu huko, amechanganyikiwa, na wanaenda huku huku wanarusha maneno. But the end of day, maandiko yanasema akiwa juu ya mti pale, Yesu akipita, jamaa akamuona very clear, na Yesu akamuona pia Zakayo, namna ambayo asingeweza kufanikiwa pale. Kuna watu hawatakuelewa leo kwa sababu bado hujafika kwenye kile umekisikia ndani. You are just on the way going somewhere.
Hawaamini labda njia unayoitumia kufikia mafanikio.
Very true. Na hiyo sio kazi yao kuamini. Yaani hatuishi ili kuwaaminisha watu njia za kutupa mafanikio. Mimi nikitoka hapa naenda shambani, hamna mtu anajua. Wanaonaga picha tu za niko shambani. They don't know niliwahi kupata pancha, niliwahi kuchomokewa tairi. They don't know and they don't care. So mimi sipati shida na watu wasioelewa njia za kwenda kufikia mafanikio. The good thing is unafanya njia halali zinazokupa mafanikio. Ukiona kuna watu wanakuchukia, wanakurushia maneno, ujue unafanya vizuri. Watu hawamrushiagi maneno mtu anayefanya vibaya. Umenielewa sijui? Ukiona unaanza maneno kunyoshewa, watu wanakunyoshea vidole, hey, kimekwenda, ujue kuna sehemu unagusa wao hawajawahi kuigusa, hawajawahi kufikia hiyo level. So the only way watafanya kwako, hawawezi kukuzuia, ila wanaweza akarusha maneno. Kwa lugha rahisi, wanataka hayo maneno ya kuzuie. You are unstoppable. You are unkwamishable. You are unng'ong'wable. You are unirudishwa nyumwable na mengine kibao. Pambana mwanangu, maisha yanawezekana. Mimi nitoka kijijini nimekuja town mtu mzima hivi hivi, na nilikuja hapa sina mjomba, sina shangazi, sina chanani, jeshi la mtu mmoja. Nilikuwa nikiona nyumba najiuliza, Mungu, hao watu wamewezaje kupata matofali yenye namba hivi?
Sasa hivi unazo ngapi?
Hata sikumbuki, huwa sihesabu vitu vidogo sana. Unahesabu, utahesabuje?
10 zinafika?
Huwa sihesabu. Okay, so ni vitu ambavyo unamshukuru Mungu kwamba inawezekana. Kama kuna raia mmoja kutoka Ubaruku ametoka juzi amekuja town leo, mnamcheki hadi kwenye ma EFM hivi, ningeajiriwaje ningebaki Ubaruku? Tumiaga akili na wewe, umeelewa? So ukiniona mimi saizi nasikia kwenye redio, usijisikie vibaya kwa sababu unajuaje ningebaki Ubaruku kama ningesikika kwenye redio? So Mungu alinileta town akiwa anajua kwenye kalenda ya Mungu mimi nilikuwa nasomeka majira na nyakati kama hii nitakuwa natangaza magazeti hapa kwenye kalenda ya Mungu.
Ndio. Yeah.
Unaelewa? Sasa kuna mtu anataka apishanishe kalenda ya Mungu, yani ambishie Mungu pale Mungu anapofikisha hatima yako kwenye kitu fulani. Kuna mtu anasema hapana, haikupaswa iwe hivi. Ako kanakosema kako Mbagala sehemu fulani, yani mwisho wa Mbagala. Unajua Mbagala pia ina mwisho wake. Kako mwisho wa Mbagala ndio kwanza kamenunua Tecno ambayo kamenunua mkononi kwa mtu ambaye ishatumika sana, imefungwa rubber band, kana uwezo wa kuingia Twitter, sijui Instagram, Facebook. Anapaona pa kukomentia, yuko huko choka ambaye hana uhakika kama atapata lunch, anakuchana hapo.
Anakutukana.
Wewe umepata neema ya kufanya kazi sehemu kama EFM, una mshahara mzuri, una maisha mazuri, eti unakonda kwa ajili ya raia anayetuma message, yupo kwenye gogo sehemu fulani, gogo lenyewe limeanza kumscratch, yani anabadilisha mikao kwenye gogo namna anakuja. Wewe uko kwenye kiti cha kuzunguka unakonda. Shida itakuwa sio kwa huyo, shida iko kwako.
Bana, asante sana. Kubwa, you are unstoppable. Tumia vizuri muda wako. Masanja anaweza kuja hapa saa 1 asubuhi mpaka saa 2, kisha akaenda shambani na kufanya mengine. Lingine, usisikilize maneno yao, wasikupangie pa kuona, wasikupangie namna gani unaweza kuona mafanikio yako. Zakayo alisimama kwenye mkuyu, na wewe una njia yako ya kuona mafanikio na kuyafikia. Bwana Masanja, tuendelee na safari yetu, au sio?
Pamoja sana mwanangu.
Asante sana.
Nimeona kama kuna hela mwanangu, hizi ni mambo ya ofisi.
Ah, kausha.
Ah, okay, sawa sawa.
Kausha.